Za kawaida katika hospitali ya eneo bunge la Naivasha zililemazwa kwa muda baada ya familia moja kuvamia kituo hicho kulalamikia kifo cha kutatanisha cha jamaa wao. Familia ya marehemu Dan Muigai imewashtumu wahudumu wa afya kwenye hospitali hiyo kwa utepetevu uliosababisha kifo cha mmoja wao.
Ndio hali katika hospitali ya Naivasha, kaunti ya Nakuru, baada ya familia iliyojawa na maki na wakazi wa eneo hili kuvamia hospitali hii wakidai majibu ya kifo tatanishi ya jamaa wao, huku wakinyoshea kidole cha lawama wahudumu wa afya kwa kuzembea kazini wakati wa kisa hicho cha asubuhi.
Ndio akaniambia hata kama pesa imekuja sasa kwanza ngoja hapo. Tukagoja tukiwa tumekaa kwa ile kiti ambayo unaona pale. Tukakalia hiyo kiti tukigoja. Wakati tumekaa almost an hour, nikamuuliza sasa hii tunaenda namna gani? In fact daktari aliniambia tuache ujinga. Na mimi tukatulia because ukiwa kwa daktari unafaa kutulia ugoje.
Familia ya marehemu Dan Muigai ililazimika kuingia katika kituo hiki kinyume na masharti ya daktari aliyewanyima ndani, utata huu ukianza asubuhi majira mgonjwa huyu mwenye umri wa miaka 44 alipofukishwa na kiti cha magurudumu kwa matatizo ya shinikizo la damu na viwango vya chini vya oksijeni.
Hii imekuwa negligence ya daktari, yani direct kabisa. Na mimi iko kitu nilikuwa nisema, mtu kabisa kabisa, hata kama ni private atahudumiwa, anafaa kuhudumiwa, baadaye adaiwe pesa.
Kulingana na mjomba wa marehemu Stephen Mungai, hospitali hiyo ilidai shilingi 10,000 ili mgonjwa huyo atibiwe, kiasi ambacho familia haikuwa nayo kwa wakati huo, ila wakaahidi hospitali hiyo kuwa itajizatiti kuchangisha kiwango hicho. Mungai mwenye hisia kali alishutumu mmoja wa madaktari kwa kiburi na unyanyasaji.
Hata hizo pesa ndio hizi, ndio hizi 10,000 bado ndio hizi. Nikakuja nazo nikamwambia pesa ndio gani? Ndio hizi. Sasa tukiwa pale akaniambia wewe ngoja kidogo. Kamwambia nitagoja namna gani na pesa ndio hizi, ikiwa ni ambulance, ikiwa ni nini, simuniambie kama iko kitu mnataka kuniandikia, simuniandikie alafu hii mambo tumalizie wapi? Sasa nikaambiwa ngoja hapo nje, nikatoka nikaenda pale.
Baadhi ya wahudumu wa afya walilazimika kujifungia katika hospitali huku familia hiyo ikidai kabla ya polisi kuingia na kudhibiti hali hiyo. Baba Kisame Muigai mwenye ghadhabu akisema licha ya kuipinga hatua ya daktari huyo kukata mtambo wa oksijeni, daktari huyo alionekana akikaidi matamshi yake na kuhamisha mtambo huo kwingine, huku kinachowakera zaidi familia hiyo ni hatua ya hospitali hiyo ya umma kuitisha hela nyingi kupita kiasi, suala ambalo limewaacha kinywa wazi.
Mtoto ni wangu mpaka nipate haki yangu kabla kufunika yeye.
Nilikuwa nauliza media ama niulize serikali, huyo daktari akiwa hapa akuje aongee aseme kwa nini alimtoa kwa mashini kama hakuna 10,000. Na ingawaje watu wote wangekuja na watoe 10,000, hakuna mtu anamuuliza, lakini haki itendeke juu kuna wagonjwa wengine wapi? Kama umeletwa mgonjwa emergency na una 10,000 utatoa wapi? Atolewe kwa mashini juu hakuna 10,000.
Regan Lemeguran, Runinga ya Look Up.
Nao wavumbuzi.